Welcome to Jesus Grace Center, Mlolongo. The home of grace and favor. You can follow us on YouTube and Facebook at Jesus Grace Center. Come, let's worship together.
Wapigiwe makofi mazuri. Amen, amen. Hebu simama kwa miguu yako mahali uliko. Hallelujah. Thank you. Hebu angalia rafiki yako na umwambie, unajua wewe ni wa thamani. Nataka tu muangalie usoni vizuri, huenda ikawa hajaona mtu mwaka huu wa kumwelezea. Mwangalie umwambie, unajua wewe ni wa dhamana machoni pa Mungu. Mwambie, unajua unahesabika kati ya washindi, mbona wajidharau? Kuna watu wanahubiriana, si usalimie tena, umwambie unajielewa wewe, hauko hapa kwa bahati, ni kusudi la Mungu. Usalimie tena nisikie pa, umwambie na unaelewa ndani yako kuna kitu, ndani yako kuna uzima, e Baba, ndani yako kuna uzima, unatawala mamlaka, ndani yako kuna uzima. Bado hatuimbi, lakini kaeni hapo kwa vyombo. Je, unajielewa? Bwana Yesu asifiwe. Msalimie tena, mwambie usianze mwaka vibaya. Msalimie mwambie anza mwaka ukijielewa. Mwambie anza tena. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu anza tena. Mwambie anza tena. Mwambie hata kama miradi ilianguka, anza tena. Hata kama uchumba uliisha, anza tena. Hata kama ulikataliwa, anza tena. Hey! Ninahubiria mtu aliye hai. Salimia mtu mwambie usidharauliwe. Salimia mtu mwambie usidharauliwe. Anza tena. Asifiwe Yesu. Hebu sikiza, wanaweza kuwa wameona wamewamaliza, waambieni hatujaisha, tunaanza tena. Wageukie waambie tunaanza tena. Hata kama nilifunga business, ninaanza tena. Hata kama nilitengwa, ninaanza tena. Hata kama mambo yalikuwaje, nitaanza tena. Hebu nisikizeni, nisikize, nisikize. Kama Mungu amekuacha uwe hai, usisubae kwa sababu ya vitu vilivyokwama. Nenda ukaviangalia uvichekelee. Usianzie nilianza nyumba na haujaisha, ikasimamishwa mwaka wa 2020, ikarudi tena nikanunua milango ikaliwa na mtu wa 2021, ikarudi tena ikaibiwa madirisha 2022, As much as I live, I will start again. Nitaanza tena, nitaanza tena, nitaanza tena, nitaanza tena. Kunalo tumaini kwa mti uliokatwa. Geukia mtu mwambie naanza tena. Asifiwe Yesu. Hii habari ya shetani kukuonyesha alikumalizia, mwambie mtamalizana ukienda mbinguni. Lakini kama bado unaishi, ulichokianzisha kama kilikataa, una nguvu ya kuanza. Are you listening? Are you listening? Ulisave zikaliwa na ugonjwa. Ambia shetani sio mwisho. The savior aliyekuwa na save ni mimi. Nitaanza kusave tena. Nisikize, kile ambacho sitafanya, maono haitaniondokea. Nyosha mkono useme maono Muliniambia 2 plus 2 is equals to 4 na nikaandika 10 na mwalimu akaniambia ni 4. Rudia hiyo swali tena ndio utajua kile ambacho kilimtoa kanga manyoya. I will start again. Sikizeni hii kanisa, ni kana kwamba hatujawahi anza kanisa. Sasa tunaanza kanisa Mlolongo. Hebu nione wale tuko pamoja. Geukia mtu mwambie tunaanza tena. The anointing must be new. The anointing must be new. Upako lazima uwe mpya. Lazima tuanze tena. Wamama anzeni tena, vijana anzeni tena, wazee anzeni tena. Wachungaji wangu, usione kama umeenda mbali, anza uchungaji tena. Inua mkono useme, Bwana nisaidie roho ya mazoea iniondokee. Mwambie Bwana nisaidie, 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 roho ya mazoea iniondokee. Ninataka kuanza upya, familia, maisha mpya, biashara mpya, upako mpya, maombi mapya, ibada mpya. Nataka nianze tena upya. Asifiwe Yesu. Hebu salimia watu wawili watatu uambie na uniangalie mwaka huu. Nataka uwe na mashahidi watatu. Nataka uwe na mashahidi na wasalimie kifua ikiwa mbele. Waambie nataka uniangalie mwaka huu. Nilitembea na kiatu moja, mwaka huu nitakuwa napea watu viatu. Nilikuwa natembea na kamduo kamoja, ninaanza tena upya. Maana yule aanzishaye maisha bado ataanzisha maisha mengine. Kevo ataanzisha mengine. Hata kama nilifutwa kazi, ninaanza tena upya. Sitategemea, siwezi nikalia siku zote, ninaanza tena upya. Mumesalimiana, mumesalimiana, mumesalimiana. Ambia mtu usiniambukize ya kale. Yesu akasema hauwezi ukaweka mafuta mapya katika kilimba kikuukuu, kitapasuka. Sasa mwaka wa 2024, kama nilikuwa naombea mtu ambaye ni mtu wa malaria, ninataka niombee kiwete atembee. Ninaanza tena. Wangapi tuko pamoja? Anza kuandika pesa unazozitaka mwaka huu. Uambie shetani zile za mwaka uliopita zilienda na magonjwa, zingine zikaenda na makesi, zingine zikaenda na mashida, lakini mwaka huu ninalinda kile ambacho Bwana atanipatia. Ninaanza tena upya. Sitaki kuhesabu yale ambayo Mungu alinitendea hapo nyuma. Nataka niyaone mapya. Wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Nainua macho yangu, sema, nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi?
Wewe tu Bwana, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Bwana, wewe. Wengine wanakuja wakiwa wako kazini, wewe tu Bwana, ni wewe tu. Wape kuanza upya, ni wewe tu Bwana, ni wewe. Mimi ni nani Bwana, wanisikize? Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yesu wangu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Umenilisha, umeninywesha Baba. Kila mmoja piga magoti, tunaonyosha mikono kwa Bwana, umwambie na kukabidhi maisha yangu. Huenda ikawa nililemewa, huenda ikawa nimeishi maisha imekuwa ni ile ile maisha tangu miaka nenda miaka rudi, lakini tukiimba wimbo huu pamoja na mke wangu tu, nataka tu mwambie Bwana, hata sio Bishop Mala, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Sio Bishop anakomboa, sio Bishop anaachilia baraka tu, sio Bishop. Leo hii naufua kila utukufu wote umregelee yeye aliyeniita, kila utukufu wote umregelee yeye aliye hai. Sisi ni akina nani leo? Unatuita mabishop, watu ambao wanaabudu leo makanisani, kwa television. Leo hii Jesus Grace imejaa. Bwana, ni kitu gani ambao sisi tuko? Sisi ni kama Jehova, watu wasiofaa, hata ukatudhamini, hata ukatudhamini, hata ukatudhamini, hata ukatudhamini. Yesu, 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 oh Yesu, haleluya. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu. Nyosha mikono yote juu. Yele, ni wewe tu. Kila mmoja sema ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Jehova Mungu wa Israeli, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ninyoshe mikono sasa, nataka nikuombee ukiwa umepiga magoti. Kuna utukufu utatembea ndani ya nyumba ya Bwana ambao ni utukufu mwingi mno, utukufu mwingi mno. Usihesabu makosa uliyoyatenda, wala usihesabu mapito uliyopitia. Angalia Yesu anakushika mkono leo, anakuanzishia maisha mengine mapya, anakuanzishia jambo jipya, anakupatia utukufu mwingine mpya, anakupatia mwili mwingine mpya, anakujaza na roho mwingine mpya, anakujaza tumaini mpya, anakupatia kazi mpya, anakufungulia malango mapya, anaachilia neema mpya, anaachilia ushindi mpya, anaachilia kibali kipya. Yesu, renew our strength. Shelaba yekosani la maso. Na kushukuru Yesu, achilia hiyo neema kwa kila mmoja, achilia hiyo neema kwa kila mmoja, wape ushindi, wape kibali katika jina la Yesu. Ninaomba malaika wa Bwana akuinue, akuinue. Anza kusimama ukiwa umeshikwa mkono na malaika. Simama na ukae kwa kiti yako, akuinue. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote Mambo yalikuwa magumu, ama hata mpaka sasa unapitia mambo magumu. Mungu aliyeniambia katika nyumba hii yake ni mahali ambapo grace and favor ziko. Where you are seated, I connect you with that grace and favor. I announce it again. From where you are seated, I connect you with grace and favor. Natangaza mara ya tatu. From where you are seated, I connect you with grace and favor. Kama wewe umepewa kipawa cha uombezi, hebu simama, wale wengine wakiwa wamekaa. Ukianzia na mama. Mungu amekupa hiyo neema, kipawa ya uombezi. Maombi unaisikia ikiwa ndio uti wa mgongo wa maisha yako. Hebu simama. Nataka mrudi kule nyuma kabisa, kule kumekaa ushers, na mkaninyoshee mikono. Grace and favor. Grace and favor. There is a presence here. No demon can be here. Pastors, be ready. Nataka ukae pale na mninyoshee mikono. Wewe uko katika kile kikundi cha uombezi pia ungestahili kuwa pale. Kama uko kikundi cha mwaka cha uombezi, ni kama hujajielewa. Nyosheni mikono kunielekea huko. Admin, njoo huku. Irene, njoo huku. Leo sijui mmepeleka wazee wapi? Na wengine naanza kuwapatia uzee. Sadala, kimbia uje huku. Mama ameshika mtoto, acha akae na mtoto, njoo. Musili, umeoa na harusi, njoo huku mbele. Mzee, unangoja nikuite? Na unajua wewe ni mzee wa hii kanisa kabisa. Sio kuja. Something is happening. Mwangi, njoo. Do you feel the presence? Nyosha nawe mikono kuelekea. Nobody can withstand the presence which is here. Yes, you are doing good, you are doing good. We need over 1,000 members this year. Nyosha, nyosha, endelea, endelea. Kama unasikia kupenya katika roho, penya, ongea hizo lugha. Sospita, huko nyuma kuambukizwa maombi. Huko mbele na nyinyi mnaomba. Presence. We are building something like a cloud. A cloud over this church. A cloud over this Kila mkono umeinuliwa juu. Naomba kuwe kimya, kila mmoja atulie. Asha, pokea huyu mtoto hapa. Asha mmoja pokea huyu mtoto tafadhali. Na kila mmoja kanisa. Ukuje. Ni wako. Uchukue huyo mtoto. Na uchukue hiyo simu. Chukua huyo mtoto. Nataka kuwe kimya kama inawezekana, Sospeter huku nyuma kuwe kimya, huku kuwe kimya na kusiwe na mtu amekaa na mikono yote iko juu. Sijui leo Mungu ananiambia nifanye ibada ya aina gani. Wacha nijiachilie mikononi mwako Yesu. Saa zingine wewe unataka nihubiri, lakini wewe unataka vile unavyotaka. Sasa fanya vile unavyotaka, sio vile ninavyotaka. Nataka kuwe kimya kama inawezekana, kuwe kimya, kusiwe na mtu anaomba anaongea. Is Pastor Kasheri around? Ashike huyo, Sospeter ashika yule for the time of any man. Je, mikono yote iko juu sana? Wacha kuinua mikono kama naomba kuwe kimya kabisa. Sospeter, Kasheri, chairman, nyamazisheni yeyote ambaye anaongea na yeyote ambaye anaomba. Nataka kuwa na mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, uheshimu nafasi ya Mungu wetu. Ndio hapa mbele, sijui kama hiyo madhabahu inaweza simamika. Nataka nisikie, na kuna kitu nataka nisikie, nataka kuwe kimya. Usimpeleke mahali, nataka niangalie ukiwa hapo. Simama akiniangalia huko. Sospeter, simama mbele ya uso wake. Simama mbele ya uso wa huyo. Naomba kuwe kimya, nimesema pasiwe na mtu anaomba. Kuwe kimya. I command you to be silenced in Jesus' name. If the Spirit of God is the one speaking to you, I silence you. If you pray nikiongea, then you don't have the Spirit of God. Maana the Spirit of God is not the spirit of confusion. When I say silence, uko juu. Yes. There is a move of the Spirit of God ambao inafanya mwili ukae kama unasisimuka na ni kama kuna vitu vinatembea katika vichwa.
This is the baptism of the Holy Ghost. Now, Holy Spirit, let the lives of all the members of this church be under your control. Let the misfortunes, sicknesses, diseases, authorities of satanism, let them catch fire. Catch fire. Let them catch fire right now. Remove everything which is not godly in our lives. Build a new man and a new spirit. Kanisa, mkiwa umeinua mikono namna hiyo, I see something like a mist. Naona kitu kama umande umetanda juu yenu. The glory of God, the Shekinah glory is upon each and every one. This is the hour. Father, I thank you for you have done it. As the prayer team is raising their hands toward the altar, and we on the altar raising our hands toward the church, and the church raising their hands toward heaven. God, see us. Tuangalie Mungu na ukashukishe uwepo wako wetu wa kukua kwa hii kanisa. Achilia vipawa vya kiroho. Wow. Achilia vipawa. I can see them. I can see them. I can see them. I can see them landing upon somebody. The gifts of the Holy Spirit. Receive it. Receive the gift. Evangelists will receive evangelism. Prayer will receive the power to pray. Preachers will receive the revelation of the word. Deacons will receive the leadership power. This is our time. Lord, I thank you. Lord, I thank you. Lord, I thank you. Now you can open your mouth and say thank you to the Lord. As I finish, just say thank you to the Lord. Usiseme kitu kingine, say thank you to the Lord. Hata kama keyboard inaweza sema thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. I just want to thank you. I just want to thank you. I just want to thank you. Thank you, Lord. Thank Hey, kumbe na kosi ya wazee. Nitakuwa na meeting na nyinyi on Sunday. Admin, hao wazee wote na wale ambao hawapo. Hallelujah. How many believe? Wangapi wanaamini ya kwamba Mungu anaweza kukutumia? Hebu nione mikono. Wangapi ambao mnaamini Mungu anaweza kuwatumia? Sioni, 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 sioni. Funga hiyo milango sasa. Wangapi ambao wanajua ya kwamba Mungu anaweza kuwatumia? Hata watoto wa Sunday school waletwe. Wangapi wanaamini ya kwamba Mungu anaweza kuwatumia? Nyosha mkono. Now listen to me. Amen. Nina crown maana nimemaliza. Hata sina haja ya kuhubiri. How do you feel the presence, Pastor? Huh? Hata hakuna haja ya kuhubiri, ni kuweka muhuri tu na watu waajiriwe waende wafanye kazi. Mbegu ikianguka ama mbegu ikikaa kwa mfuko wa mbegu bila kuanguka mchangani, haina faida. Guza mtu mwambie haina faida. Nipatie dakika kama 10, saa 7 na dakika 15 muwe mmeenda nyumbani. Yesu nisaidie. Mbegu ikiwa imeanguka ama mbegu ikiwa iko mfukoni, kikapu ya mbegu, hiyo mbegu ikiwa hapo kwa kikapu, if the seed remains alone, it can never be of any profit. Na Yesu akasema hivi, muti ule usiozaa matunda na taka niukate, kwanza usiukate, subiri kidogo, sosipita au palilie. Muti usiozaa matunda hauna faida kwa yule aliyeupanda. Yesu huyo akasema hivi, enendeni na mzae matunda yapasao. Wasome Biblia, matunda yapasao, matunda yapasao. Siwasikii, matunda yapasao, matunda yapasao, matunda yapasao, matunda yapasao. Enendeni mukazae matunda yapasao. Sema toba. Sio matunda yapasao faida, lakini matunda yapasao toba. Sio matunda yaletao fungu la 10 tu, lakini matunda yapasao toba. Sio matunda yapasao urafiki kanisani, matunda yapasao toba. Ni nini? Ha? Toba ni nini? Yaani unakaa na mtu kujua, kujutia na kugeuka. Yaani utakayekaa na yeye aijue dhambi yake, aijutie dhambi yake na ageuke. Ndio mtu mwambie achana na wale wana hukumu hapo baadaye. Hawa hawana shida. Kumbe sisi ni miti ambao tunafaa kuzaa matunda yapasao.
Nisikizeni. Na nataka tuelewane kidogo kwa dakika hizo tano. Kwa dakika hizo tano. Yesu atarudi tena hapa duniani kufanya nini? Sasa akija anarudi kufanya nini? Atakuja kufa msalabani? Asi unijibu. Yesu atarudi kuja kufa msalabani? Wangapi wanasema hapana? Wanifanyie hivi. Yesu atarudi kuja kufa msalabani? Atakaporudi, ule wimbo ambao tunaimbanga mama, atarudi mara ya pili kufanya nini? Kulinyakua kanisa. Sawa sawa, eh? Kanisa ambalo alilifilia. Ni sawa sawa kanisa, tunakubaliana. Kwa hivyo Yesu arudi tena duniani kuja kukufa msalabani asamehe dhambi. Na Yesu atarudi tena aje kusamehe dhambi. Na nani wanastahili sasa kuexercise kusamehe dhambi? Eh? Ni akina nani? Whoever you will remit their sins, their sins will be remitted. Yeyote utakaye muongoza sala la toba, dhambi yake itasamehewa. Utamu ulioko ukitaka uwe na relationship na Mungu, zoea kuombea watu toba. Kuna maombi utawahi kuomba duniani. Kuna maombi, kuna kitu kalikuja juzi ambao kanaitwa pyramids. Sijui kama mliona ati kuna madawa yanauzwa, alafu ukiuza ile madawa unaingia crown. Kwa hivyo ukiingia ile crown inaweza kuwa golden crown ama uingie bronze crown. Uliingia hizo vitu, niliingia mimi. Nikajaribu kuuzauza kidogo, nikapata kwamba kule naenda kuuza, wakiniambia waje okoka, kuwaombea toba iko zaidi ya kuwauzia dawa. Sasa ninapata na waombea wapone, ninashindwa kutoa dawa niwapee wapone. So hiyo ikanishinda kabisa. Ndio maana mimi siwezi kuandikwa daktari. This is what I did Machakos nikiwa na Pastor Kimatu, ni Reverend wa Redeemed Gospel Church Kalumoni. Nilienda siku moja nikipeleka mshirika wangu wa Masaani hospitali, alikuwa mama. Na tukaenda, tulipofika nikapatana na Pastor Kimatu. Pastor Kimatu akaniuliza, nikamwambia huyu mama malaria imezidi. Na nimejaribu kumhubiria imani, amekataa, ameniambia pastor nipeleke hospitali. You cannot imagine pastor, mimi ndio napeleka hospitali. Tulipofika hospitali anatetemeka kwanza, ndio sasa anatetemeka, nikamlaza pale pale nje kwa kanyasi. Alafu nikaenda kwa pastor, akaniambia unajua Biblia inasema wale wagonjwa ndio wanahitaji daktari. Nikamuuliza lakini ni sawa, lakini mimi this is what I did in my foolishness. Na usiwahi fanya hivyo, ni mimi. Siwahi fanya hivyo. Nikaenda nikanunua particles. Particle tatu. Na nikaja nikakaa mahali nikazikatakata kama dawa. Na nikaambia Kimato nipatie kale kakaratasi kale kanawekangwa dawa. Na nilikuwa nimebeba, nimenunua sindano nikaandika hapo juu. Sikuandika GK. Niliandika JK. Jesus Kingdom. Hapo juu JK. Alafu yule mama akitetemeka, Kimato akaniambia, unajua amepima amepatikana na malaria eh. Sasa utafanya namna gani? Nikamwambia siwache nijaribu imani, alafu ikishindikana, ile imani yangu ikishindikana, wewe peleka, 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 peleka aende adungwe sindano. Nikaja nikamuita mama Mwaito, nikamwambia wow. Nikamwambia sasa unajua kuna dawa huwa zinapewa rais akigonjekea Machakos na anahitaji hotuba. Lazima asimame, lazima ungamiane ende. Na amegonjekea hapa Machakos. Sasa nimepatana na daktari ambao ndio huwa wako na hizo dawa na nimekununulia free. Hii ukimeza saa hii, hii dawa ukimeza saa hii, rais anakujanga akiwa mahututi, akimeza tu pa, anasimama mkutanoni, anatangaza mkutano, anapona. Hiyo haipeanwi Kalahari, hiyo inapeanwa wale ambao ni wa government, na hata haijaandikwa GK vile umezoea, hii imeandikwa JK. Na maana ni mama mzee ajui JK ni nini. Mimi ndio najua JK nimeandika nini, Jesus Kingdom. Kaniambia.
Mwana nenge nipe. Nikampatia na kasoda ya Fanta. Nikamwambia zile za kwenu mnakunywanga na maji. Hizi za rais anapeanangwa na soda. Ndio asisikie uchungu, akianza kuongea ongee na utamu. Alipokunywa na mbona hizi ya musumbe si moyo? Mbona hizi za rais ni tamu? Kaambia usimumunye, meza. Ni dawa. Anaona weka mumunyanga. Kaambia hapana, meza. Siku anataka ajue ni particle. Akameza kwa. Nikampatia ya pili, nikamwenda kupatia dakika 5, pumzika kidogo naja. Nikirudi napata mama anatupa miguu. Ananiambia, pastor weka na nakwata. Ninapona, nimepona kabisa. Kimato akaniangalia, akaniambia, Pastor Mala, utauawa na imani. Baada hii imani imezidi. Nikamwambia sasa Kimatu, umrudishe akapimwe. Akaniambia Kimatu, hata ukitaka Redeemed Gospel Church Kamumoni nenda ukamuulize. Akaniambia wacha nimrudishe aende akapimwe. Maana saa hii tumepata na malaria na ndio ilikuwa inamtetemesha. Akarudishwa tena, akatolewa damu tena. Alipotolewa damu tena kwenda kuangalia kwa mashini, ana malaria hata yoyote. Now, geukia mtu mwambie now. Kutokujielewa ni kubaya sana. Biblia inasema mambo ambayo sio ya Yesu kufanya inahitaji ifanywe na watu. Na nataka tusome hiyo mstari. Twende hapo Matthew 10. Matthew 10. Na kama una Biblia, inyooshe hiyo Biblia namna hii. Nataka nione. Leo hii naachilia watu ambao wataondoka hapa waende wakafanya miujiza. Ninaachilia upako ambao hujawahi kuonekana katika maisha ya watu. Nyosha hiyo Biblia. Hata kama iko kwa simu basi nyoosha simu. Christmas iliisha, hii kadi imetoka wapi? Kuna mtu sikupea kadi. Nyosha namna hii. Wangapi wanaamini neno la Mungu? Hata kama iko kwa simu, si unyooshe hiyo, nyosha mkono. Si unasoma Biblia? Nyosha hiyo simu. Watu wengi hawana Biblia, pastor. Wangapi wanaamini neno la Bwana? Wangapi ambao wanaamini neno la Mungu? Sema ninaiamini hii neno. Na ni kweli. Nikiitumia itanipatia chochote ninachotaka. Are you ready now? Are you ready now? Okay, Matthew 10 verses number 7 and 8. Yesu anawaagiza mitume ama kanisa. Listen, listen to what he is saying. Biblia inasema kwa Kizungu. Wacha hapo juu inasema do not go in the way of the Gentiles. Tuanze mstari wa 6. But rather go to the lost sheep of the house of Israel. Ni akina nani wanaambiwa? Nataka tupatane. Ni akina nani wanaambiwa na Yesu? We, kanisa tafadhali tuhubiriane. Ni akina nani wanaambiwa? Ni akina nani wanaambiwa na Yesu? Siwasikii ni akina nani? Wanaambiwaje? Tusome, wanaambiwaje? Let us go to the lost sheep. Biblia yangu ni red. Maana yake ni maneno ambayo si ya Paulo, ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema na sisi, sema na nani? Na akina nani? Na sisi tunaishi na watu kwa maplot ambao wanaangamia. Yesu anasema na sisi. Anakuambia pastor, hata wakija kununua gas, go to the lost sheep of Ha? Nani huyu anaambiwa? Hata sio sisi, sema ni mimi. Nani anaambiwa? Ndugu, Yesu ana transfer his heavenly anointing to us and we cannot understand. Chane. Anasema kwamba pale nyuma alisema all power which has been given to me in heaven and on earth, I give it to you. Now go. Geukia jirani yako mwambie go. Unajua naangaliaga Nigeria ni movie. Mtu ameenda kugangwa na ameambiwa kwamba hiyo uganga unaenda kufanya kitu. Alafu yule mganga sijui wanatoanga hii neno wapi? Go! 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 Ruth. Eh? Alafu unaona ameenda amekuwa kitu kingine. Now Yesu anasema hata ukicheza keyboard anakupatia nafasi ya kuchange maisha ya mtu. Can you imagine? Have you don't understand yourself? Anakuambia sija kuokoa bure, enenda. Kiswahili nisomewe. Kiswahili ndio zuri. Nani ana Biblia Kiswahili? Eh? Kiswahili inasemaje, Pastor?
Afadhali shikeni njia, shikeni kuwaendea kondoo waliopotea.
Tafadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea. Fika hapo. Ni kondoo wa mtu alikuwa anachunga ama ni kondoo wa aina gani? Wewe nikikwambia endea kondoo waliopotea, utaenda Masani uende ukatafuta kondoo zangu na kutandika. Lazima uelewe hizi kondoo ni akina nani. Lazima uelewe. Sasa Yesu atarudi tena huku duniani aje kutembea Kapernaumu akiponya, aje kutembea Yerusalemu akiponya mwende.
Amen.
Kuna ngojewa kasichana kamoja kanisikie leo, ambako katasema kuanzia leo ninakataa kuwa msichana wa kawaida, ninataka leo nikitoka ibada hii nijielewe na nitoke kwa nguvu ambazo ni za go. Goi. Alafu akiwaambia waende, hawaachi bure. Hebu soma hapo. Anawaambia namna gani? Anawaambia enendeni, kondoo zilizopotea,
Na katika kuenenda
Na katika kuenenda hubirini.
hubirini mkisema,
Gusa mtu mkono mwambie hubirini. Muulize unafanyanga nini wewe? Ndio kanisa halikui. Maana watu hawajielewi. I don't take chances mimi mwenyewe. Anybody akija kwa ofisi yangu kama hajaokoka lazima atoke akiwa ameokoka. Na wewe nimekuambukiza hiyo. Hata kama ameokoka lazima uangalie kama ameokoka tena vizuri. Enendeni mkawahubirie. Enendeni mkihubiri. Wapendwa, wakati wa kukaa bure umeisha, na wakati wa kutokusikia neno ukishangilia umeisha. Lazima uwe unanisikiza na unasema yes, hii habari ya kulala ibadani, tafadhali hiyo pepo iondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Taka mhubiri akiwa hapa muwe mnafanya yes, hata kama anaongea kitu ambacho hakiko. Connect yourself with the word. Anasema enendeni, alafu hubirini mkisema ufalme wa mbingu umekaribia.
hubirini mkisema, ufalme wa mbingu pozeni wagonjwa.
Mwanangu njoo, njoo huku, njoo huku. Akina nani wanaambiwa haya maneno? Nauliza, je, ni akina nani wanaambiwa haya maneno? Si umpe hiyo microphone tuhubiri na yeye. Alafu unaona mtu anatembea hapa aliokoka tu peke yake tu, wokovu tu peke yake, nimeokoka tangu niokoka sijajuta, namshukuru Mungu maana naendelea vizuri, nimeokoka. Biblia inasemaje? Soma hapo.
Biblia inasema hivi: pozeni wagonjwa,
Pozeni wagonjwa, fufueni akina nani?
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure, toeni bure.
Ni mimi.
Kanisa, akina nani wanaambiwa? Ni akina nani wanapewa nguvu? Ya watu mbona waongei? Kwani akina nani wanaambiwa? Nataka sauti kubwa. Akina nani? Mnaambiwaje? Pozeni,
Wagonjwa.
Yaani posyai awau. Sio waombeeni wapone. Pozeni. Ni akina nani dawa ya kuwaponya? Pozeni. Unajua hii injili imenikumbusha ndugu mmoja alikuwa anaitwa Idahosa. Ndio nimekumbuka hii injili niliona hapo. Idahosa, wale wanamkumbuka ndugu anaye mzee anaitwa Idahosa. Unamjua? Idahosa ndiye ameombea Benny Hinn ambao mnamngojea aje hapa Kenya. Na Idahosa alienda kanisani mshirika kama wewe, akakaa chini asikize Pastor Mala kama wewe, lakini pastor yule hata hakuwa na hii jerejere zetu. Pastor akasimama tu akasoma hii andiko, akasema Yesu akasema. Nani amesema? Simuniambie nani amesema? Sio pastor, ni nani amesema? Sio ambie mtu nani amesema? Yesu. Akasikia pastor amesema, and Jesus said, Yesu amesema, endeni mkihubiri, pozeni wagonjwa. Unajua Idahosa aliinuka baada ya ibada akaendea pasta, akamwambia pasta, leo hii umehubiri kitu, umesema nani alisema? Akamwambia Yesu. Na alisemaje? Hubirini Injili na mpose akina nani wapose wagonjwa? Simunijibu. Sisi. Akamuuliza pasta wake, does it mean ya kwamba naweza kuombea mgonjwa akapona? Yeah. Inamaanisha unaweza ombea mgonjwa akapona? Unaweza fufua? Unaweza takasa? Na nini mbaya? Imenikumbusha huyu pasta wako huyu Bishop Mala huyu. Nilipookoka nilienda kupatana na Bishop Chai naye akihubiri neno kama hili. Alafu nikaenda nikamuuliza, umesema viwete wanaweza tembea? Ananiambia, viwete wanaweza tembea. Viwete wanaweza tembea. Alafu nilikuwa nimeajiriwa kwa duka moja ya Firestone. Kuna kiwete alikuwa anapita pita hapo kila siku. Alikuwa anauza mayai. Monday nilikuwa namuona Moki. Monday yule kiwete ndio huyu. Aya mayai, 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 nikamwambia njoo. Njoo hapa. Kakaingia, akaingia, wacha nikaite, kakaingia, kiwete kakaingia hapo ndani. Utakula mangapi? Nikamwambia leo hakuna kula mayai. Jana nilikuwa na bishop alisema kitu. Alisema viwete hutembea. Kaniambia kwa hivyo naweza tembea? Nikamwambia eh. Nikainuka nikafunga mlango. Kwa. Nikamwambia tuko hapa mimi na wewe. Na wewe tukiwa wawili. Kaniambia basi niombee. Nikawekelea mkono. Baba, kwa jina la Yesu, nikaimba anaweza. Nikaimba damu ya Yesu, there is power. Niko peke yangu na kakiwete na akajui kuimba. Kananiangalia tu nikiimba. Power, wonder working power. In the name. Ikaanza Baba, neno jana lilihubiriwa ya kwamba viwete watatembea katika jina la Yesu, simama. Kakakataa kuinuka. Nikasema Paulo na Sila katika mlango mzuri walipata. Saa zingine nasikiaga ni kama huyu Paulo na Sila walipata kiwete mlangoni, wakamwambia fedha na dhahabu, lakini tulicho nacho katika jina la Yesu simama. Nikakainua, bado kako hivi. Kapiga lisaa lizima pale, nikiinua kakiwete yangu lisaa lizima. Haina dakika mwisho nikaangalia, Nikaona jisijifanye kama kakiwete. Nikaangalia nikapata kwamba akainuki, nikakanyanga kale kamguu. Katika jina la Yesu. Petro alimsimamisha, alimwambia unaniumiza, unaniumiza. Uwe, uwe, utatembea. Unaniumiza. Kakakataa kuinuka, akamwambia kwenda huko huna imani. Kwenda huko wewe huna imani. Kakiwete kangu akakutembea. Geukia mtu mwambie, lakini sikuvunjika moyo. Nikaanza tena. Pigia Yesu makofi. Imani ikajengeka tena. Maana failure ya imani haimaanishi kwamba Yesu ameacha kufanya. Hapana. He is still the Lord who can heal, the Lord who can deliver, the Lord who can raise. He will remain. Kakiwete yangu nikapiga teke, kakatoka nje, kakilia. Watu walisimama hapo nje walinichekelea. Kwani ulikuwa unafanya nini? Nikamwambia, nilikuwa namwambia atembee na amekataa kutembea. Kwani huko mjinga wewe, umeniumiza mguu. Sitawahi kupitia hapa. Nikajua hata kama akaja pona, akata wewe pitia wapi? Hata kama akaja pona, akata wewe pitia wapi? Hapo tena. Kwa hiyo bado najenga imani. Geukia mtu mwambie bado. Hebu nisomee hiyo andiko niache hao watu waende. Pozeni nyinyi.
Biblia inasema hivi: pozeni wagonjwa,
Akina nani wapoze wagonjwa?
Sisi, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Fufueni wafu. Takaseni wenye ukoma. Achia hapo. Hawa ndio wanakuletea, watakufanya hapa mwanangu ishe nguvu. Kifua ishe. Ni mhuduma hapa na hawezi toa pepo. Ni wewe uko na pepo. Biblia inasema muende mkafanye nini? Na kwa nini unaniletea pepo nitoe? Kwa nini wewe utoi? Si wewe utoi unyonge, ndio sasa utumane pastor atumane aje kunyongoa. Na ukienda kuwanyongoa unamuuliza ni nini dhambi ulifanya, hata kuficha. Maana saa hiyo akiwa amekamatwa namna hiyo atakwambia unajua pastor. Unajua pastor. Hebu nyoosha mkono wako namna hii nikuone. Hivi nielekeze mkono wako namna hii. Ni vile hujajielewa hiyo mkono tangu uokoke iko na nini. Wewe umezoea kula ugali na omena. Hii si ya ugali na omena. Hii mkono, kuna mgonjwa yuko hospitalini atawahi kuombewa na Mala, ataombewa na Francis huko. Kuna watu hata ndugu zako mliozaliwa tumbo moja ambao umewabebea baraka zao. Yusufu alibeba baraka za ndugu zake, akaokoa jamii yao, hawakufa na njaa, walikula mpaka kiangazi kikaisha. Wapendwa, mbona hamjielewi? Pozeni wagonjwa, pozeni wagonjwa, toeni pepo. Mwende, wacha kucheka na pepo pale garage. If you can, Mungu akikutembelea hivi akwambie, don't you know you are an angel? It is only that nilifanya uzaliwe Kabati, lakini wewe ni angel na jina lako mbinguni ni Angel Mwende. Alafu umehijackiwa hapa nini garage na watu wa garage napita marangi, unajisahau. Si ajabu kuna accident ambao ungesimamisha ukiwa pale, Mungu akakuletea gari likaja kufika hapo, ukadhania ni rangi, kumbe ulikuwa uwekelee mkono, maana imewekwa majini ya kwenda kumaliza watu. Ukiwekelea mkono namna hii, hiyo gari inakuwa salama. Ukifika mbinguni unaambiwa kuna gari ilikuja mikononi mwako na nilikupea, lakini ilienda ikamaliza watu 10 kwa sababu hukujielewa. Idahosa akauliza pasta wake, pasta, nani alisema? Sio nijibu, nani alisema?
Yesu.
Kwa hivyo si Pastor Mala. Nani alisema? Na akasema twende tukafanye nini?
Yesu. Tukapoza wagonjwa.
Kwa hivyo kiwete anaweza tembea, kiziwi anaweza sikia.
Kabisa. Kabisa.
Inahitaji pesa?
Hapana.
We, inahitaji pesa?
Hapana.
Inahitaji nguo za kola?
Hapana.
Inahitaji nini? Sema mimi mwenyewe na wokovu.
Mimi.
Hii kanisa hawa watu wakienda kijijini leo hii tuwaachilie hivyo na waende kama vile nilienda. Nimechinda ukae. Hii andiko nitakuja kuhubiri baadaye. Tukiwa college namalizanga na story. Nimegundua kwamba hapa kuna watu wanapenda na story tamu sana. Tukiwa college, mwalimu wangu alikuwa anaitwa Mafie wa imani. Mama anamjua Mafie, unamkumbuka yule alikuwa alitufundisha juu ya imani. Alafu ikaja kuchukuliwa na ndugu mwingine alikuwa anaitwa Muina. Sema Muina. Sasa Muina alitufundisha lakini alikuwa na uongo mwingi. Ila hiyo uongo yake ilinijenga. Muina ndiye alituanzishia, alafu Mafie akaja kumalizia. Muina alituambia hivi, ndugu mmoja alienda akakaa ofisini. Na ndugu akiwa amekaa ofisini, maana alikuwa ametafutwa afutwe kazi na ikashindikana. Kwa hivyo one of the workers wakamuendea. Na siku moja akikaa ofisini, saa zile boss ameingia na anamuuliza report fulani, upepo ukaingilia dirishani, kisulisuli fulani kikatoa makaratasi yote kwa shelf yote, kila karatasi yote inatolewa kule kwa ukuta, ndani ya ofisi wote, boss na yeye ni makaratasi. Boss akauliza huyo ndugu, "What is happening?" Ndugu akaambia boss, "Don't worry, it's just a devil." Akamuuliza, "So what?" Akamwambia, "Keep quiet, keep quiet boss, keep quiet, keep quiet." Alafu akamwambia, akainua mkono akasema, "Shetani, hatuchezeani na hatujawahi chezeana. Rudisha makaratasi yote ambayo umeyatoa kwa kila faili na uyapange vile ilikuwa. Kabla sijafungua macho." Akaona bosi ametetemeka. Believe me or not, kama Muina alidanganya sijui, lakini kakaja kwa upepo kengine. Kakachukua ile makaratasi, kila karatasi kama ni ya Kenya Power inaingia kwa Kenya Power. Ikapangwa na ikawekwa pale. Bosi akifungua macho akapata karatasi zote zimewekwa kwa shelf. Akamwangalia akamuuliza, "How comes that you know it was the devil?" Akamwambia, "I am in another world where you are not. Niko katika ulimwengu mwingine ambao wewe hauko." Wapendwa, leo hii kile nimehubiri ni kitu ambao unaweza kusimama kwa nyumba na ukasimamisha vitu, ukaona vitu vinatendeka, ukasema Yesu akasema, "Pozeni wagonjwa, mtoto pona." Ruth amesema, amenikumbusha siku hiyo tulikutania pale Ruth, ni pale nje ya hospitali, si ndio? Pale nje ya hospitali. Alafu nikamshika mkono mtoto, nikachukua mtoto na nikamweka mahali and I declared, na ikawa hivyo. Hakukuwa na ugonjwa tena, na hiyo ugonjwa ikaondoka. Sasa sio Bishop Mala ama Pastor Sauce, wewe pia uko na hiyo nguvu. Wewe uniangalie, wewe pia uko na hiyo nguvu. Usijidharau, maana mzee anakuambia kwenda huko unakaa kama mama yako. Kwani unataka ukae kama nani? Kama ukae kama mama, unakaa kama wengi wenu mnajidharau kwa sababu pengine kazini watu wanakutukana. Hapana, mnaweza kutukanwa kazini, lakini mkono wako umebeba uhai. Hebu nionyeshe tena, mkono wako umebeba, mkono wako umebeba. Biblia inasema tutawekelea vitu mikono, eh? Utabariki na itabarikiwa, utalaani na italaanika. Jielewe kama mtoto wa Mungu umebeba kitu cha aina gani. Huyu sio Mala anasema, Yesu akasema, "Pozeni wagonjwa." Hata saa hii ingestahili tuwe na kikundi hapa ambao kinaenda mahospitali, hospital ministry. Ukienda hospital ministry alafu uende ukaombee watu kama vile niliombea mahali Patrice, niliingia kwa watu wazimu.
Kutoka kwa Bishop Chai, imani imejaa. Nilikuwa peke yangu, nikaenda Port Reitz, nikauliza kwa watu wa malaria, nikaambiwa madaktari wanaenda round. Nikaenda nikauliza tena kwa watu wa kifua, nikaambiwa kwamba utashikwa na TB. Nikauliza sasa nitaingia wapi? Daktari mmoja ambaye alikuwa anachukia wokovu akaniambia ingia pale namba 9. Ukiingia namba 9 ndio utajua namba 9 vile ilivyo. Namba 9 kuna dansi ambao hujawahi kuona. Wazimu za kila aina. Kuna yule ambaye kuna wazimu ya kunyamaza kabisa. Amenyamaza na amesimama mahali pamoja, unaambiwa alisimama kutoka saa 4. Na kuna mwingine naye wa dansi. Na kuna mwingine wa vita. Nikafunguliwa mlango wa nikaingia. Nilipoingia kumbe ndio zimechemuka. We! Zilichemuka mpaka wengine wananishikisha wanichezeshe. Hey, hey. Wakati huo kulikuwa kumekuja ile wimbo ya Kigiriama. Ile leo ni barani mzee nangu. Nilichezeshwa hiyo wimbo ward 9. Ni mzee nangu. Tunasura. Saa hiyo niko ndani ya roho lakini mzee nangu anaimbwa. Ya ya inangaulala hey hey ya. Hata sitawahi kuisahau. Wakaimba wakaimba. Na mwisho nikasema shh. Nikaona wote. Kwa mmoja ambao ndio Mungu alimpatia kakili kidogo akasema, unasemaje? Sema fungeni macho. Enjoyment. Baba, kwa jina la Yesu, kila wazimu itoke na irudi kwao kwa jina la Yesu aliye hai. Believe me or not, nenda for trees ukaulize. Walianguka wote. Wote walikuwa chini, wote. Daktari mkubwa akaja akauliza, kwani ulikuwa na dawa ambao umefundishia watu wamelala kwa nini? Akamwambia daktari, nipe dakika 10 waamuke. Akakaa hapo na mimi, nilikuwa naitwa Makao. Akakaa hapo na mimi. Kaniambia kosa kuamka, Changamwe polisi. Akapiga simu, soja wakaja, tukasimama hapo. Wakati huo sikuwa bishop, sikuwa pastor, nilikuwa kijana, sikuwa nimeoa. Mnanisikiza? Sikuwa nimeoa, nilikuwa kijana. Alikuwa anaitwa Benjamin, mcheza bass. Lakini pamoja na bass, imani imejaa. Tukakaa hapo, soja mmoja mwokovu akasema kwamba kwani umewaombea? Nikamwambia eh. Akaambia hao wengine ni process of operation. Wacha kwanza wafanyiwe operation. Madaktari wa mbinguni wamekuja, akili zinafanyiwa operation. Do you know what? Wa kwanza kuamka alikuwa ni mwalimu wa secondary ambao alikuwa amerogwa. Aliamka wa kaangalia hivi, kaangalia hivi, nikasikia daktari akisema mshikeni asikimbie. Nikamwambia hakuna mahali anakimbia, mimi ndio nilikuwa hapa. Tulia. Akatulia na yeye. Akaja kwa daktari akamuuliza, hapa ni wapi niliko? Akaambiwa na daktari, uko hospitali. Nikifanya nini? Na watoto shuleni wako na nani? Deputy fulani yuko. Na akaanza kulia. Yule askari mwokovu akasema, fungueni wodi nyingine ya wale ambao wamepona waingie. Huyu ndugu ndiye alishika huyo wa kwanza akapeleka huko ndani. Na yeye akatoka hapa sasa akaniambia, pastor, aliniita hivyo pastor, mimi naenda kuwahudumia huko na mimi nimequalify kwa guidance and counseling. Wewe sasa ngojea wakipona. Tulikaa 3 hours, 3 quarters ya wenda wazimu wote walipona. Geukia mtu mwambie Yesu akasema, pozeni wagonjwa. Cast out demons. Sahi wajua nimefika mahali pa kuwalea. Ndio maana nataka niwaachilie nyinyi. Hamstahili kuachia hospitali atoe pepo peke yake. Sahi hata zikija ofisini na zidirectianga kwake. Nilipita hiyo kiwango ya kutoa pepo sasa. Mwanangu yuko. Yeye ako na nguvu, akipigwa teke atavumilia. Mimi nikipigwa na hii miaka. Na kuna zingine ambao zinatupanga ngumi kali. Ushawahi kuona moja hapa? Kuna ndugu aligongwa hapa nikiwa hapa tu.
Ulifanywa vizuri na msichana. Akingojea ya hapa akapigwa teke. Ukitoka pale nje akaniambia, "Ah, Dad, ndi muthele." Sasa hiyo msiachie Sospeter peke yake. Leo hii naachilia kwa hii kanisa, uko na nguvu ya kutoa pepo, uko na nguvu ya kuponya. Shikaneni mfanye huduma. Simameni niombe mwende nyumbani. Felix, nani anawatuma mbali? Nani anawatuma? Ni Yesu mwenyewe. Nenda ukakae na mke wake nikimaliza dedication ya mtoto. Uende ukae namna hiyo useme ya kwamba hatuko kwa hiyo kanisa kwa bahati. Yesu alisema, binti yangu ukiwa pale pale hospitalini, Yesu akasema, Yesu, mimi msiniweke hapo. Hapana, mimi ni mjumbe na wewe pia ni mjumbe. Mimi msiniweke hapo. Hii maneno si yangu. Wewe Stella, hii maneno si yangu. Hata Paulo hayuko hapa. Hapana. Yesu, na hiyo ndio iliinua Irene, hiyo ndio iliinua Idahosa. Alifanya vile nilifanya tukiwa college. Tuliambiwa fufueni wafu. Alafu nikatoka na ndugu mwingine. Tukaenda tukitafuta mtu aliyekufa kwa kijiji cha Sakila, Arusha. Tunaenda kwa nyumba, kuna mtu amekufa? Naambiwa hapana. Sasa neema ya Bwana iwe nanyi. Hodi, kuna mtu amekufa? Hapana, neema iwe nanyi. Tulitembea saa 8 tukiwa tumevunjika moyo, ndio tunakutana na watu wamebeba katoto kamekufia kwa nyumba, wanalia. Wale wandugu tulikuwa watatu, wale wandugu tulikuwa nao wakawaambia basi kimeumana. Sasa kimeumana. Matthew ndio hii. Matthew 8. Matthew 18 ndio hii sasa. Matthew 18. Saa zingine mnatoaga tupepo, mnaponya tu malaria na mtu anasema nasikia nafuu. Huyu si nafuu, aliyekufa si nafuu. Royals wameingia, wapigiwe makofi. Sasa unajua what happened? Tulipofika tukasimamisha. Kasema Matthew 18 fufueni wafu. Kawaambia fungeni macho. Lugha tukaongea zikaisha. Raba kunda maska kura makaa kura makaa gari bila keria kura makaa kura makaa gari bila keria kura makaa kura makaa gari bila keria baba mama baba mama baba mama baba mama zikaisha baba mama zote zikaisha kanda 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 ikaingia Toyota zote zikaisha. Aamuke. Mzee mmoja akanigeukia akaniambia, asipoamuka ujipange sawa. Maana saa hii tungekuwa tuko Mwaibi, tungekuwa tuko Arusha mjini. Jipange sawa. Kasema wadugu tushikane mikono. Ndugu mmoja akajinyanyua mikononi. Hataki nimshike mkono, najaribu kutupa mkono, anapanguza. Shika mkono, anapanguza. Shika mkono, kataa. Kainua mikono. Baba, kwa jina la Yesu. Unajua kuna ombi moja unaombaga ya uoga na ni nzuri. Ombi la uoga. Baba, kwa jina la Yesu, wakati ndio huu. Mtukuze mwanao, hata si kusema mwanao Mungu Yesu. Mtukuze mwanao maana Benjamin. Na kabisa nikasema maana maisha yangu nayaweka mikononi mwako. Ninayaweka mikononi. Nikifungua macho hivi naona kwa kamlima Sakila ndugu mmoja anaelekea, na yule wa pili naye yuko hapo nyuma. Nikajua nimebaki peke yangu Irene. Nikasema nyinyi mliobeba huu mwili, shida ni kwa sababu hamna imani. Kila mtu nikiomba hapa amefungua macho. Imani ni kufunga macho kila mmoja. Kila mtu afunge macho ama niamurishe hii kifo ikuje kwenu. Wewe ukiambia watu namna hiyo wanafunga mpaka wanafunga na vitambaa. Kafunga. Kasema tuanze kuimba. Na wimbo walikuwa wanapenda sana ya tenzi ya rohoni. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu. Sasa nikaanzisha hiyo kwa wimbo. Huona pa kujificha. Unajua hiyo kujificha, huona pa kuifanya nini? Nani anajificha? Ni mimi nitafute njia ya kutoroka. Huona Pa kujificha mkononi mwako tufani tu. Wote wakaimba. Walipoendelea kuimba, nikaona kamwanya kidogo, maana kuna mama alianza kuimbisha, unificha, unificha, unificha. Sasa wakiendelea kuimba, wanapata wale watu walikuwa wanaombea mtu kufufuka hayuko. Ndio tuko mlimani, nao ni mlima na mimi sijui kukimbia. Ndugu wangu zangu wale wawili washapotea. Ni mimi nikaona ile umati nao ndio hii inanifuata. Nilikaa chini mahali kulikuwa na mawe, na wakifika nikawaambia kwetu panaitwa Masaani, Machakos, Kenya, na kitambulisho yangu iko shuleni. Kwa hivyo kama mtanimaliza, tafadhali nisizikwe Tanzania, muende mkanizike nyumbani kwetu. Maana mimi nilikuwa najaribu imani ambayo tumefundishwa kule juu Sakila, na nilikuwa najaribu kuangalia kama imani inafanya kazi. Tafadhali msijaribu kuniua. Hata nimechumbia, kuna msichana nimechumbia anaitwa Anna Mbula, na yeye naye pia anangojea awe na jamii yake. Surely niliongea hivyo mama. Nilienda shule nikiwa nimeacha nimemchumbia. Nimechumbia kasichana kanaitwa Anna Mbula, mwende mumwambie ya kwamba sina msichana mwingine huku Tanzania, na kama mtakuwa mmeniua tafadhali tu asiumie moyo, mtume mfariji. Yule mzee akanishika akaniambia, mtu wa Kenya, aliniita hivyo, mtu wa Kenya, katoto kameamuka. Hiyo nikamwambia mlikuwa mnachezea Yesu. Turudi, mlikuwa mnachezea nani? Turudi kwa kaujasiri kakaja kengine ambao unataka kuwaambia achaneni na imani potofu. Na waachilia Jumapili tukikutana hapa, nataka hapa pajae watu. Wangapi mnaamini? Nataka hapa pajae watu. Wangapi ambao mnasikia hiyo upako uko nayo? Nguvu umepewa. Nenda ukaifanyie kazi. Maana nani amesema? Amesemaje? Enende. Amesema hivyo. Nyosheni mikono Pastor Sospita awaombee. Sikia nimehubiri mpaka.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umelituma kupitia kwa mtumishi wako. Neno hili ni uzima, neno hili ni uhai. Baba yetu na Mungu wetu, umetumana kwetu na kwa ajili ya kila mmoja na katika maisha ya kila mmoja, kwamba umetupa nguvu, uweza na mamlaka. Baba, unakusudia tukajielewe zaidi, tukaelewe Bwana kile ambacho kila mmoja amebeba katika jina la Yesu Kristo. Bwana majeshi, kupitia kwa ufunuo huu ambao umetupa Jehova, ninaomba kwamba Mungu mwenye uweza na mamlaka na nguvu zote, nguvu hizi na mamlaka ambazo umetupa tukaweze kuzitumia kwa ajili Bwana ya kuleta utukufu katika ufalme wako. Watu wako hawa wamenyoosha mikono Bwana, dhihirisho kwamba wako tayari kila mmoja, ili Jehova kuweka neno hili na kutenda sawa na neno lako Jehova Jire, kwamba unasema tuendeni mkipoza wagonjwa, Jehova Jire, na tukifanya mambo makubwa, tukitoa pepo, tukifanya Bwana mambo ambayo Jehova Jire umekusudia katika maisha yetu, katika huduma yako. Mungu mwenye nguvu, Mungu wa rehema, uweza huu ni wewe peke yake unaweza kupeana. Mamlaka hii ni wewe peke yake unaweza kupeana. Inatoka kwako Yesu, haitoki kwa mwanadamu, haitoki kwa mwanadamu, haitoki kwa kitu kingine, lakini inatoka kwako Bwana. Neema hii, uweza huu na mamlaka haya Bwana, tutembee nao Bwana, tutembee tukipoza wagonjwa, tukifufua wafu, wale mateka wakiwekwa huru, wafungwa wakifunguliwe, tukitoa pepo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Neema yako kubwa iandamane pamoja na watu wako hawa kuanzia sasa. Baba, ninatuma kila mmoja, Mungu mtakatifu, anapoenda kufuatilia neno hili na kulitenda neno hili, heshima yako ikaandamane naye, heshima yako ikadhihirike, wagonjwa wakapone. Oh Jehova Jire, mapepo yakatoke Bwana, ukalete wengi katika nyumba yako wanapoenda kuenendea zile kondoo Bwana mabwana, kuwaombea toba. Yesu Kristo ukatende mambo makubwa.
Katika jina la Yesu. Maana hii ni kazi ambayo umetupa kila mmoja, umeminia kila mmoja kwa kazi hii. Bwana mabwana, nasi tunaomba kwamba utatenda, na tuna uhakika kwamba kupitia kwa neno hili kwamba utatenda katika jina la Yesu Kristo. Ukitenda moja Bwana, imani ya mwanadamu inainuka. Ukitenda Bwana, imani ya yule ndugu inainuka, imani ya yule dada inainuka, imani ya yule mtoto inainuka.
Yes. Yes. Yes.
Nina uhakika Bwana, maana hili neno lako ambalo ni unabii, ambalo ni uzima, litatimia na imani ya watu wako hawa itainuka na utukufu wako utaonekana. Wabariki na uwainue zaidi na uwaongoze katika kila hatua, na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini.
Yes. Sema amen.
Amen.
Na sasa ukiwa umenyosha mikono yote miwili, tunawatuma muende mfanye kazi ya kuvuna nafsi na kuzileta nyumbani mwa Bwana. Freely you have received, freely give. Ya mwisho, utakapoona Mungu anakutumia, tafadhali usishiriki utukufu wa Mungu na mwanadamu. Mungu hawezi akashindana utukufu wake na mwanadamu. Sifa na utukufu zote ni za nani? Ni za Mungu. Usijichukulie ya kwamba I am doing this. Sema ya kwamba the Lord has made me to do it. Glory belongs to him forever and ever. Hii itakusave from any attack na itakupatia ushindi. Number 3, usiombee watu na ukiona Mungu amekupatia kuanza kuvuna watu, uanze kutengeneza kanisa lako, bado hujaitwa. Ni kukutuma tu, nimekutuma, bado hujaitwa kufanya hiyo kazi. Hakikisha ya kwamba Mungu amekutumia. Je, si unaweza kuleta mtu ama watu Jumapili ijayo? Nyosha mkono niambie yes. Na sasa naachilia hiyo mdomo yako ikanene maneno ya uzima na watu waje kanisani. This year tuna target kuwa na watu tupite zaidi ya 1000. Yes we can. Tukiwa na umoja na tukiwa na hiyo amani, tunaweza kufikisha watu 1000, zaidi ya 1000, ndio tujenge the mega church ambao tunataka tujenge. We want to build a big cathedral somewhere.